Ya upigaji kura. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeletewa jedwali la marekebisho ya kanuni za bunge maalum. Muulizeni mwenyekiti, muulizeni mwenyekiti, nasema muulizeni, naomba niendelee. Muulizeni. Naendelea usiendelee, Mheshimiwa Mwenyekiti?
Jamani, tuendelee, tumsikilize.
Naomba niendelee.
Tumsikilize, inaelekea yeye anayo nakala fulani hivi.
Ninayo hii hapa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeletewa jedwali la marekebisho ya kanuni za bunge maalum ambazo zinaonyesha kwamba marekebisho yanayoletwa huku bungeni yanahusu kanuni ya 14(1) ambayo ilipitishwa, iliridhiwa tarehe 11 Machi. Mbili, inaleta marekebisho yanayohusu kanuni ya 32 ambayo iliridhiwa na kupitishwa kwenye bunge hili. Tatu, inaleta marekebisho ya kanuni ya 33 ya kanuni ambayo iliridhiwa na kupitiwa na bunge hili. Nne, inaleta marekebisho ya kanuni ya 35 ambayo ilipitishwa kwa azimio la bunge hili. Sita, inaleta marekebisho ya kanuni ya 37 ambayo ni kiporo kimojawapo kilichobaki. Saba, inaleta marekebisho ya kiporo cha kanuni ya 38 ambacho kilibaki. Tisa, inaleta marekebisho ya kanuni ya 58(1)(d) ambayo ilipitishwa na bunge hili. 10, inaleta mapendekezo ya marekebisho ya kanuni ya 63(1) ambayo iliridhiwa na kupitishwa na azimio la bunge hili. 11, inaleta mapendekezo juu ya kanuni ya 64(1) ambayo ilipitishwa na bunge hili kwa azimio. 12, inaleta mapendekezo ya marekebisho ya kanuni ya 85(4) inayohusu mamlaka ya kutengua kanuni ambayo ilipitishwa kwa azimio la bunge hili. Na cha juu, Mheshimiwa Mwenyekiti, cha juu juu zaidi ya hayo, 13, mabadiliko haya yameletwa na katibu wa kamati ya uongozi kwa niaba ya kamati ya uongozi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kanuni zetu zimeelekeza nani anayeweza kuleta mabadiliko, mapendekezo ya mabadiliko ya kanuni. Kanuni ya 87(2). 87(2) inasema endapo mjumbe ataona kuna haja ya kanuni fulani kufanyiwa mabadiliko au marekebisho, anaweza kuwasilisha mapendekezo yake pamoja na sababu zake kwa mwenyekiti wa kamati ya kanuni na haki za bunge maalum ili afanyiwe kazi na kamati hiyo, na kama yataonekana yanafaa yatawasilishwa kwenye bunge maalum kwa mujibu wa fasili ya kwanza. Fasili ya kwanza inahusu mamlaka ya bunge kubadilisha kanuni kwa azimio la bunge maalum. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, muombeni mwenyekiti. Kama hamna muombeni mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakuomba sana. Kanuni za bunge hili bado hazina hata wiki tatu. Hazina hata wiki tatu, mnataka kuanza kuzichakachua. Tulipitisha azimio lililosema kwamba 37 na 38 ndio zitakazofanyiwa kazi na bunge hili. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuomba sana, Hiki kinachotakiwa kuletwa leo kisiingie hapa mpaka yatakapoletwa mapendekezo ya kanuni ya marekebisho ya kanuni ya 37 na 38 ambayo azimio la bunge liliazimia kwamba hayo ndiyo yatakayofanyiwa kazi. Pili, hii kitu iliyoandaliwa na kamati ya uongozi. Kamati ya uongozi kwa mujibu wa kanuni zetu haina mamlaka yoyote ya kusema lolote juu ya kanuni. Kamati ya uongozi haina mamlaka ya mambo ya kanuni. Kwa hii kilicholetwa na kamati ya uongozi kisiingie katika rekodi za bunge hili, na sisi hatutaruhusu kanuni zivunjwe. Tunataka kanuni ziheshimiwe. Kwa hii takataka hii isiingie katika bunge hili. Naomba nirudie, Mheshimiwa Mwenyekiti, huu ubatili hii takataka hii isiingie kwenye.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuomba.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ilikuwa ni hali halisi basi ambayo ilisababisha. Hiyo ni taarifa ya Tundu Lissu, mjumbe wa Bunge Maalum la Katiba, kama alivyotoa, na umeona kanuni nyingi sana ambazo zimeorodheshwa zaidi ya 7, ukitoa zile 37 na 38 kanuni ambazo zinataka kura ya siri, lakini kuna kanuni nyingine zimewasilishwa na kamati ya uongozi na katibu wa hiyo kamati ya uongozi, kitu ambacho kimeonekana kimeenda kinyume basi na kanuni ya 87 fasili ya pili. Na baada hapo ndipo ilipotokea majibizano na spika.